Tena mtazamaji, na karibu kwenye taarifa hizi. Mimi naitwa Ahmed Juma Bhalo, ukiniita AJB nitaitikia. Mwenzangu wa ishara ni Lucy Maura. Na Rais Dr. William Ruto amehimiza huduma ya taifa ya polisi kutumia ipasavyo rasilimali inazotengewa kuwalinda Wakenya na mali yao. Akizungumza wakati wa hafla ya 49 ya kufuzu kwa maafisa zaidi ya 900 wa kitengo cha GSU katika eneo la Embakasi humu jijini Nairobi, Rais alisema pesa zinazotengewa huduma hiyo zinapaswa kutumika kuwaandaa kikamilifu maafisa wa polisi ili kuwawezesha kukabiliana vilivyo na visa vya uhalifu.
Wapi vigelegele jamani? Wapi vigelegele jamani, tukimkaribisha Mheshimiwa Rais.
Baada ya miezi 9 ya mafunzo ya kina, maafisa 991 wa kitengo cha GSU watajiunga na huduma ya polisi kuimarisha usalama wa nchi hii.
That I will at all times do my utmost to preserve the peace and to prevent offenses.
Akiongea wakati wa hafla ya 49 ya kufuzu kwa maafisa hao, Rais William Ruto aliwaagiza Inspekta Jenerali wa polisi kutoa ruhusu walaghai katika taratibu za ununuzi katika huduma hiyo.
Vile nilitoa budget ya polisi kutoka ofisi ya rais nikapeleka katika ofisi ya Inspector General. Si kupeleka hiyo pesa huko iende ikaibiwa na matapeli na wakora na mabroka. Mimi nataka niwaambie waziwazi mapema ya kwamba hatutaruhusu pesa ya security itumiwe ama iibiwe na mabroka kwa sababu imepelekwa katika ofisi ya Inspector General. Inspector General, uwe mwadilifu.
Kadhalika aliitaka huduma ya polisi kwa kutojihusisha na siasa na badala yake kuelekeza juhudi zake katika kuwahudumia Wakenya.
Mimi nataka askari wetu wa polisi wafanye kazi ya polisi, wachunge usalama, wachunge mali yetu, wachunge watoto wetu, wachunge biashara zetu. Mambo ya siasa itafanywa na wanasiasa.
Akisaidiwa na Koplo Paulo Elim, Koplo Halima Molu.
Rais alisema serikali imeweka mikakati kuwezesha serikali ya kitaifa na zile za kaunti kushirikiana katika kukabiliana na visa vya utovu wa usalama.
Tunataka kila mwananchi ajumuike na kujua mambo ya usalama katika kijiji yake, katika mahali anaishi, na ndio tumesema sasa tuta operationalize County Policing Authority ili county governments wajumuike na national government katika kushughulikia mambo ya usalama katika kila county ya taifa letu la Kenya.
We, in consultation with the command of the National Police Service and the other agencies in this sector, are working towards reviewing and updating the curricula of these institutions in this sector to ensure that they respond to the complexities of the security challenges our country is facing today.
Your Excellency, you will remember just after the election, Nairobi County faced a lot of disorder. Crime had shot up. We had a lot of cases of muggings, but working closely with the National Police Service through the leadership of our new Inspector General, I'm sure you have noted that those cases and incidences have gone down.
Maafisa hao wapya watapelekwa katika maeneo mbalimbali humu nchini kudumisha usalama. Khalid Abdullahi, Darubini.
Na kwingineko, Rais William Ruto atafanya ziara ya kikazi ya siku 2 katika eneo la Nyanza ambapo atazindua miradi mbalimbali ya maendeleo kwenye kaunti za Homa Bay, Kisumu na Siaya. Na jinsi mwanahabari wetu Wycliffe Okech anavyotuarifu, Rais atazindua awamu ya kwanza ya mpango wa ujenzi wa nyumba 5,000 za bei nafuu katika kaunti ya Homa Bay kuambatana na mpango wa serikali wa kupunguza uhaba wa nyumba ambapo kwa sasa kuna nakisi ya nyumba milioni 2.
Rais atazuru kaunti ya Homa Bay kwa mara ya pili tangu alipoapishwa. Wakati huu atazuru pia kaunti za Kisumu na Siaya wakati wa ziara hiyo ya kikazi ya siku mbili ya eneo la Nyanza. Kwenye mkutano na wanahabari, katibu wa ikulu ya Rais Hussein Mohamed alisema kuwa rais atazindua awamu ya kwanza ya mpango wa ujenzi wa nyumba 5,000 katika kaunti ya Homa Bay kuambatana na ajenda ya serikali ya mpango wa nyumba za bei nafuu.
Homa Bay was the first devolved county government to sign the Affordable Housing Memorandum of Understanding in April 2018. The county has set aside 11.6 acres for the affordable housing project. This support, of course, is critical to achieving the president's agenda and the government's agenda. Already, 39 counties have identified land on which affordable houses will be built.
Mohamed alisema kuwa miradi 376 inaendelea ambapo nyumba 599,000 zitajengwa kote nchini.
All this, as I said, is in line with the president's commitment to bridge the housing deficit, which currently stands at 2 million units. The target is to do 200,000 units every year.
Utawala wa Kenya Kwanza unatekeleza mpango wa nyumba za bei nafuu kama njia ya kuziba pengo la uhaba wa nyumba nchini, huku wakati huo huo ukibuni nafasi za ajira hasa kwa mafundi wa jua kali.
Housing parts such as doors, windows, gates, hinges, and all other fittings will be supplied by the local Juakali associations. This will boost the local economy, put money in the pockets of hustlers in Homa Bay County, and of course for the Juakali enterprises, with such programs, they will expand, create jobs and create wealth, and especially nationally for the 3 million people in the Juakali subsector.
Wakati wa ziara hiyo, rais ataongoza uzinduzi wa soko jipya la manispaa ya Homa Bay katika kaunti ya Homa Bay, kituo cha utafiti wa uchumi wa rasilimali za majini katika chuo kikuu cha sayansi na teknolojia cha Jaramogi Oginga Odinga katika kaunti ya Siaya, na pia kukutana na viongozi wa eneo hilo. Wycliffe Okech, Darubini.
Serikali za Kenya na Marekani zimetangaza zawadi ya dola milioni 10 za Kimarekani kwa yeyote atakayetoa habari kuhusu Mahmud Abdi Adan almaarufu Mahmud Abdurrahman na wengine waliopanga shambulizi la kigaidi dhidi ya hoteli ya Dusit D2 jijini Nairobi. Watu 21 akiwemo raia mmoja wa Marekani waliuawa huku zaidi ya watu 30 wakijeruhiwa tarehe 15 mwezi Januari mwaka 2019 wakati wa shambulizi hilo.
Ni miaka 4 baada ya shambulizi la kigaidi dhidi ya jengo la hoteli ya Dusit D2 jijini Nairobi lililotekelezwa na magaidi wa kundi la Al-Shabaab lililosababisha vifo vya takriban watu 21. Mhusika mkuu aliyetambulishwa kuwa Mohamud Abdi Aden bado hajakamatwa. Na leo idara ya ujasusi na ubalozi wa Marekani zimetangaza zawadi ya dola milioni 20 za Kimarekani kwa yoyote atakayetoa habari zitakazowezesha kukamatwa kwake katika nchi yoyote.
The establishment of this joint terrorism task force began after the Al-Shabaab terrorist attack on the Dusit D2 hotel, after it was established that there was need for a multi-agency counter-terrorism investigative force in the country.
I urge those with information leading to the arrest or capture of perpetrators involved in facilitating the Dusit D terrorist attack to report that information to our tip line at 254-718-712-366.
Balozi wa Marekani humu nchini Meg Whitman pia alipongeza kitengo cha kukabiliana na ugaidi kwa kudhibiti ugaidi nchini na katika kanda hii.
I am confident that the contributions and sacrifices made by the Kenyan law enforcement and security services will continue to play a significant role in the global fight against terrorism.
Mkurugenzi wa idara ya upelelezi Mohamed Amin kwa upande wake alipongeza ushirikiano baina ya Kenya na Marekani katika kukabiliana na vitisho vingine vinavyoibuka vikiwemo ulanguzi wa mihadarati na binadamu, uhalifu wa kimtandao, ulanguzi wa bidhaa za wanyamapori miongoni mwa vingine.
Allow me to extend my sincere gratitude to the U.S. Embassy in Kenya and indeed the United States government for the cooperation and collaboration that we have had, especially in the fight against transnational organized crimes and more specifically in the fight against terrorism and violent extremism.
Habari zinaweza kuwasilishwa kupitia WhatsApp, Telegram au kwa kupiga simu nambari za humu nchini zikiwa 254718712366 na nambari za Marekani zikiwa 12027027943, nambari za nchini Somalia zikiwa 252 684344308.
Mtazamaji, taarifa hiyo inatukamilishia awamu ya kwanza ya taarifa hizi za Darubini, na kuomba usiende mbali, nitarejea na taarifa zaidi.
Excuse me, wewe umeguza wasichana wa Kabete wawachwe peke yao.
That is going to be bad. No. Sasa mtu wa Kabete amejitokeza.
That's why they are widows, eh? Those widows.
Wasichana wa Kabete.
That's why they are widows, eh? Wanaachwa peke yao.
Ah, kwenda huko wewe.
Leave Kabete women alone. I saw a tweet, somebody, and that was very wrong.
Very wrong.
Ati so cold, I thought I'm in a Kabete woman's heart. You people, you leave Kabete.
It was a heart.
Lakini hata hiyo Bible quote umetoa hiyo ni Bible ya Waluhya.
I will check for you.
No,
Wewe. Ati ni Bible ya Waluhya.
Yes.
There
But even Jesus ate fasted and died.
Even he fed people.
Oh, yeah, he fed people.
Yeah, with 2 loaves of
No, that's not when he was dying.
That's not the one.
And yeah, this one doesn't Hey, but let's focus on the dead.
It was at some point.
Okay.
Kwanza hata mipango ziko kwa final stages.
Hapa sitoki. In fact, hebu nionyeshe room yangu nitumane mtoto aletwe tukae na yeye.
This is so unbelievable.
Nilikuwa fikia bedhe nikasichana kanaweza olewa.
Shame on you for trying to steal my man.
I am his cousin, Tiffany.
Oh.
Wachana hizi drama.
So unaongea hivi kwa sababu uko na hiki kinyumba?
Good job, Kamau. You're almost there.
Niite polisi ama we'll deal with Joel.
It's one mistake.
I have a meeting with Nick.
Is everything okay?
You're just about to find out.
Sioni akikusamehea.
You want everything the easy way.
Najua vile umechoma huko home. Wasn't that not wanting things the easy way?
This company is where it is because of me.
I know you will never get tired of reminding us of the fact, but I'm not going to let you ruin this company because of your fights with Melissa.
Calvin is doing drugs.
I thought you were changing your ways. You have disappointed me once more.
I used to think that you'd do anything for us. But now you've become this person who ruins things that have taken people years to build.
Just hold on.
Unanishuku.
This is my company, and no one is going to take it away from me.
Forget about it!
Do you have a news story to share with KBC? Get in touch swiftly on email news@kbc.co.ke or call 0723 892 654 or 0734 780 124.
Naam, shukran mtazamaji kwa kuendelea kutazama taarifa hizi na karibu tena. Mwenda zake msomaji hodari wa habari Catherine Kasavuli ametajwa kuwa mtu mlezi, mama, binti na mwanamke aliyependa kuomba Mungu. Familia, marafiki, wanahabari wenzake na viongozi wa kisiasa waliokusanyika katika kanisa la Friends International Center kwenye barabara ya Ngong jijini Nairobi kwa misa ya wafu walimkumbuka Catherine kuwa mtu mnyenyekevu na mkarimu ambaye siku zote alikuwa na tabasamu. Kasavuli aliaga dunia tarehe 29 Disemba mwaka 2022 baada ya kuugua saratani na atazikwa Jumamosi wiki hii katika kaunti ya Vihiga.
Mwendo wa saa 4:30 asubuhi siku ya Alhamisi, mwili wa marehemu nyota wa runinga Catherine Kasavuli uliondolewa katika hifadhi ya maiti ya Lee na Na kuelekezwa katika kanisa la Friends International Center kwenye barabara ya Ngong kwa misa ya wafu. Hapa familia, marafiki, viongozi na wanahabari wenzake walikusanyika kutoa heshima zao kwa Catherine au Kasav, jinsi alivyofahamika.
She was very prayerful. She took care of me. She educated me. She made me laugh. She played with the neighborhood kids, and they used to say, "You have the coolest mom out there." She would come and play shake with us. And one of the things that she really tried to instill in me was humility.
Catherine was my best daughter. Huyu mwingine iko tu ni mzuri, anakaa Ulaya, ananileteanga pesa, but Catherine was the best.
Her life, a life well lived, and all the positive things that she taught us and all the wonderful memories that we remain with.
She was there for me when I got each of my children, was very helpful and guaranteed I had a shoulder to stand on whenever I was down.
Wale waliofanya kazi naye walimtaja kama mlezi aliyependa kuwainua wengine katika sekta ya wanahabari.
That mom who for over 3 decades in your living was in your living rooms every evening of almost every week, delivering the major happenings of the day with a familiar and friendly smile.
It's been a big, big loss to the broadcasting industry. There will only be one Catherine Kasavuli.
Kaimu mkurugenzi mkuu wa shirika la utangazaji hapa nchini KBC Samuel Maina alimkumbuka Kasavuli kama mfanyikazi aliyejitolea ambaye alitekeleza majukumu yake kwa utaalamu wa kiwango cha juu.
And the wonderful Catherine did good. Whenever she went on air, you wouldn't be worried. She would deliver the bulletin. Catherine trained many people in KBC in the time she was in KBC.
Baadhi ya viongozi wa kisiasa walimtaja Kasavuli kama mwanamke aliyetia fora katika taaluma yake.
A great lady by any measure, incredible soul, amazing professional, who truly shattered the glass ceiling and unleashed the full force of girl power on the screen.
Catherine always had a smile, an amiable lady, a person who loved people and loved life, a person who performed her duties with excellence, always ready to help.
Let us have a way of ensuring that these heroes that we celebrate in death are celebrated even in life. We want something national, a national monument, something that we can remember Kasavuli for.
Catherine Kasavuli aliaga dunia Alhamisi tarehe 29 Disemba mwaka 2022 katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta akiwa na umri wa miaka 60 baada ya kuugua saratani ya mlango wa uzazi. Atazikwa Jumamosi wiki hii katika kijiji cha Zululu huko Tigoi, kaunti ya Vihiga. Amemwacha mwana wa kiume Martin Kasavuli. Sifa alizomiminiwa marehemu Catherine Kasavuli ni ishara tosha ya alama aliyoacha maishani mwa wote aliohusiana nao. Mola amlaze mahali pema malkia wa televisheni. Nancy Okware nikiripoti kutoka katika kanisa la Friends International, Nairobi.
Na bila shaka mtazamaji, alikuwa ni mama mcheshi, tabasamu wakati wote, mama mpenda gumzo na stori, na vile vile alikuwa anapenda watu, anapenda kazi na alikuwa mkarimu. Hivi wakati taarifa hiyo ikiwa hewani, wapiga picha wangu hapa Austin na Nicole wanasema mara mwisho Catherine kuingia hapa studio kusoma taarifa aliwaambia fungueni ile handbag. Kufungua handbag, ndani kulikuwa na soda mbili na tende. Akamwambia hizo nimewaletea leo, nataka mujienjoy hapa ndani ya studio pamoja na mahamri ama wanasema maandazi. Huo ndio ulikuwa ukarimu wake. Na pole kwa familia, na bila shaka Hapa KBC pia tunaomboleza. Na kwingineko ni kwamba serikali ya Kenya na ile ya Uingereza zimekubaliana kutekeleza mpango wa maendeleo wa miaka 3 unaolenga kukabiliana na utovu wa usalama na kuboresha maisha ya watu wanaoishi kaskazini mwa Kenya. Kwenye mashauriano na balozi wa Uingereza hapa nchini Jane Marriott kuhusu usalama na maendeleo katika eneo la kaskazini mashariki mwa Kenya, Naibu Rais Rigathi Gachagua alisema uboreshaji wa hali ya kiuchumi utasaidia pakubwa katika kuleta uthabiti katika eneo hilo. Wakati wa mkutano huo ulioandaliwa leo katika jumba la Harambee Annex jijini Nairobi, Naibu Rais alisema moja ya hatua serikali inalenga kuchukua ni kuboresha elimu na kubuni nafasi za ajira kwa vijana. Naibu Rais alishukuru serikali ya Uingereza kwa mipango yake ya kuzindua miradi mbalimbali ya maendeleo katika eneo la kaskazini mashariki mwa Kenya. Na kwingineko, mtazamaji, ni taarifa za biashara. Mipango inaendelea ya kuongeza kiwango cha ekari 1000 cha mradi wa kilimo cha unyunyiziaji mashamba maji wa Tana katika eneo la Hola katika muda wa miezi 18 ijayo ili kukidhi mahitaji makubwa ya mchele. Upanuzi wa mradi huo utawezesha wakulima kuongeza ardhi ya kilimo cha mpunga aina ya aromatic ambao unavutia zaidi kwenye mradi wa Tana kutokana na ustahimili wake wa udongo wa chumvi na mavuno mengi ikilinganishwa na aina nyingine za mpunga. Taarifa kamili ni kwenye mseto wa biashara.
Kati ya ekari 5,000 kwenye mradi wa kilimo cha unyunyiziaji mashamba maji wa Tana katika eneo la Hola, ekari 5,000 ziko chini ya kilimo cha mpunga aina ya aromatic. Kutokana na mkataba wa shirikiano baina ya sekta za umma na kibinafsi, mradi huo utapanuliwa katika kipindi cha miezi 18 ijayo, ambapo ekari 2 zaidi zitakuwa chini ya kilimo cha mpunga.
Nilikuja nikapanda mchele ya bishori. Sababu ya hii maji vile ni moto, bishori saa zingine ukienda kushaga inavujika.
Wakati huo huo, Wakenya wamehimizwa kuzingatia kanuni zilizowekwa wakati wa ununuzi wa ardhi. Mkurugenzi wa kampuni ya Olive Peter Gitau amesema Wakenya wengi hulaghaiwa wakati wa ununuzi wa ardhi wa kutumia njia za mkato na kutojifahamisha na taratibu zilizowekwa.
Let him take you to the actual land. This is the land. You identify the land on the ground. After you have identified the land on the ground, go back to the registry in the department of the maps, buy what we call RIM. Let them show you or produce the document of authority to sell.
Kwingineko, bodi ya wahandisi humu nchini inajadiliana na benki za kibiashara kufadhili miradi inayotekelezwa na wahandisi. Mwenyekiti wa bodi hiyo Erastus Mwongera amesema hatua hiyo itasaidia benki kupunguza hasara na kuhimiza utaalamu katika sekta ya ujenzi.
In addition to looking at the land security and all that, let them also look at what that particular individual wants to develop, whether it is designed by professional engineers and is certified and stamped and signed off by a professional engineer.
Hatimaye, kuna mipango ya kuanzisha taasisi ya kutoa mtaji kwa vyama vya akiba na mkopo. Waziri wa ustawi wa vyama vya ushirika Simon Chelugui amesema hatua hiyo ni miongoni mwa mikakati iliyoratibiwa kuboresha sekta inayostawi vyama vya ushirika humo nchini. Chelugui alisema hayo alipozindua mikopo ya rehani kwa chama cha akiba na mikopo cha walimu.
Central Sacco is going to link. We also have the Central Liquidity Facility, pooling of resources, the overnight lending, working together. I'm looking forward to seriously creating a three or the third tier payment system in this country.
The youthful citizens of this country are not very good at savings. That is one of the issues that we are struggling now. Our youthful membership are more keen on credit, but not more on savings.
Frederick Muoki, Darubini.
Loses her interest in a man, it's because there's another one knocking at her door. But that isn't the case here. What's your problem with me, Sergio? Come on, why don't you tell me? Keep your distance from my woman. Flowers for the future missus. Why are you here? Why aren't you with him?
Coming here was a mistake.
Do you know what I think the real mistake in all of this is, Fabiola? It is meeting you.
What are you doing in here? You know that this is my room that you're in. Rodrigo.
Who is this Rodrigo you were talking to?
Kiswahili kitukuzwe.
Ukinenwa kama sipo, huwa katika neema. Tapo la warongo tapo, ni haramu kulegema. Hurudisha kheri nyuma, urongo si kitu chema.
Biashara kianzia, kweli unayo leseni? Sote tulipe ushuru, hewani tutapepea. Wakenya tutapepea. Ushuru nyote lipeni, tusije kutegemea.
Waja hawa wakiajiriwa, wao huchangia katika upungufu wa asilimia ya uhalifu kama wizi, ukahaba, ubakaji, ulanguzi wa dawa za kulevya, kutokamilisha shule na mimba za mapema.
Twahitaji kukuza serikali yetu, kwa hivyo hatuwezi watoroka wote na kuamua kujiajiri, kwa sababu twajua ndio nchi isonge mbele, kwa sababu twafaa kuandikwa na serikali na kuikuza serikali yetu ya Kenya.
Kiswahili kitukuzwe, kwani lugha ya
Na sasa ni wakati wa spoti. Shirikisho la kimataifa la wachezaji wa kulipwa FIFPro limewaongeza wachezaji Enes Mango wa Kenya, mshambulizi wa Super Falcons Rashidat Ajibade na Marshall Munetsi wa Zimbabwe kwenye baraza lake la kimataifa. Lengo la baraza hilo ni kuwasilisha kwa shirikisho hilo maoni ya wachezaji soka ya kiume na kike kote duniani.
Mchezaji wa Farul Constanta Ines Mango, Marshall Munetsi anayechezea timu ya Reims na Rashidat Ajibade wa Super Falcons wamejumuishwa kwenye baraza la shirikisho la wachezaji wa kulipwa FIFPro ambalo limeundwa na wachezaji wenye uwezo wa kuwasilisha masuala muhimu kwenye shirikisho hilo. Baraza hilo litakuwa na uwezo wa kushughulikia masuala ya uhamisho, ratiba ya michuano na pia masuala ya uajiri. Watatu hao wanajiunga na baraza hilo lenye wachezaji 34 sasa, wakiwamo Giorgio Chiellini, Lucy Bronze, Saki Kumagai na Nicolas Tagliafico. Wakati huo huo, Rashid Moyo alifunga mabao matatu na kuisaidia Daraja Gogo kuishinda Mombasa Elite mabao 3-1 kwenye mechi ya ligi ya Super ya FKF iliyochezwa uwanjani Camp Toyoyo. Huo ulikuwa ushindi wa pili kwa timu hiyo ya Kibera ambayo imecheza mechi tatu na inashikilia nafasi ya 9 kwa alama 6. Gogo ilianza msimu kwa ushindi wa mabao 3-2 dhidi ya Kajiado kabla ya kushindwa na Asad bao 1-0 kwenye mechi yao ya pili. Timu hiyo itachuana na Vihiga United tarehe 16 katika mechi yake ya 4. Shabana ingali inaongoza ligi hiyo kwa alama 16 baada ya kucheza mechi 6, alama 2 mbele ya Kibera Black Stars iliyocheza mechi moja zaidi, ili hali Naivas ni ya tatu kwa alama 10.
Ya kwanza tu ni kushukuru God. Nashukuru Mungu kwa kila kitu, kwa results yenye imekam. Preparation imekuwa poa. After ku lose game ya last, I guess tumekam tukainuka kutoka hapo.
Hatimaye bondia wa Tanzania Karim Mandonga atapigana na Mkenya Daniel Wanyonyi katika ukumbi wa KICC Jumamosi hii.
Mandonga mtu kazi, lakini na sisi tuko na watu kazi Kenya. Tutaona hiyo Saturday mtu kazi na watu kazi Kenya. Ndio hiyo tunatafuta. Hatuna mchezo Kenya, tuko na kungoja Na sisi tutakuonesha na sisi tuko watu kazi.
Mikono itaongea ulingoni. Mikono yako ina kazi nyingi, ina kazi ya kuoga, ina kazi ya kula, mikono ina kazi ya kuandika, mikono hiyo hiyo. Sasa ulingoni naye mikono itasemaje? Na mdomo hii? Hii ni ngumi tu. Hamna maongezi mengi. Yaani za maongezi tunaongea hapa, ulingoni wewe unaenda kuongeleshwa na ngumi.
Wawili hao watapigana kabla ya Rayton Okwiri kupambana na Ali Ndaro wa Tanzania kwenye pigano kuu la siku, licha ya kuwa pigano hilo la kwanza la Mandonga pia linatarajiwa kuwa na msisimuko wa aina yake. Kwenye pigano lake la mwisho nyumbani, Mandonga mwenye umri wa miaka 43 alimlemea Said Mbelwa na atakuwa akitafuta ushindi mwingine tena. Mabondia wengine watano pia waliwasili humu nchini kutoka Mauritius na watapigana siku hiyo itakayowashirikisha mabondia wa Tanzania na DRC dhidi ya Wakenya.
Mandonga mtu kazi, jamaa, napenda sana kuangalia video zake. Wenye vijana Nairobi wanasema anajua kuchachisha. Na mtazamaji, kufikia hapo sina la ziada, ndiyo nakunja jamvi la taarifa hizi za Darubini ya Channel 1. Mimi naitwa Ahmed Juma Bhalo, ukiniita AJB pia nitaitikia, na mwenzangu wa ishara ni Lucy Maula. Maulana kiridhia, inshallah tukutane wiki ijayo. Assalamu alaikum.